Sana mumeo? Jerome aliuliza vile kwa taharuki aina yake. Ndiyo, na tena nampenda sana sana Jerome, Siwa alijibu vile huku akiwa anaonyesha msisitizo. Jerome safari hiyo alikaa kimya tu ikiwa uso ameinamisha chini. Mwishowe akainua uso wake na kisha kuzungumza. Kwa nini usifikirie swala la wewe kuondoka hapa nyumbani? Jua dalili hizo ninazoziona, tayari mume wako hakuhitaji tena, lakini anashindwa tu kukwambia. Na pia ukaikuja kwamba moyo huo ulionao wewe sio alionao rafiki yako. Mapenzi ni mchezo mchafu sana. Rafiki tu anaweza kuwa mnafiki, akamshawishi mumeo akakubaliana kukuwa ili tu wabaki wakiponda raha wawili. Kwa hivyo kabla hajatokea haya yote, mimi naona ni bora uondoke zako tu, maana siku zote akufukuzaye wa kwamba itoka. Hapana Jerome, ushauri wako sio mzuri kabisa. Yaani mimi niondoke na mwache mume wangu na rafiki yangu waendelee kuponda raha? Hapana, siwezi kiukweli. Labda useme jambo jingine nitakuelewa, lakini sio hilo, alijibu vile Siwa. Kwa hapo sina jambo jingine zaidi ya hilo ambalo nimekuambia, na ninakupatia pole tu, lakini ushauri wangu ulikuwa ni huo tu. Jerome alizungumza vile kisha akazipiga hatua kuelekea mahali ambapo kilikuwepo kiti chake. Aliketi na muda ule Siwa akarudi ndani huku akiwa ameupuuzia kabisa ushauri wa Jerome. Jioni ilipofika muda wa kutoka kazini, alionekana Joel akitoka ofisini kwake huku akiwa anazungusha ufunguo wa gari. Alikuwa anazipiga hatua kulifuata gari lake lilipokuwa. Alipofika alifungua mlango wa gari, lakini kabla hajaingia ndani ya gari hiyo akasikia simu yake ikiwa inaita. Haraka haraka aliingiza mkono wake mfukoni. Alipotazama aliona kwamba ni Magesa aliyekuwa anampigia simu ile. Ndio ndugu. Uko wapi Joel? Aliuliza vile Magesa. Niko nje hapa ofisini ndo nataka niende nyumbani. Vipi, kwani kuna tatizo? Hapana. Lakini nilikuwa na mazungumzo na wewe Joel. Sasa sijui tukutane wapi. Kwani uko wapi sasa hivi? Kuna kazi kidogo hapa namalizia. Aha. Basi acha mimi nirudi kwanza nyumbani, alafu takapotoka unipigie simu, au sio bana? Sawa, ina tabu Joel. Joel alikata simu ile, kisha aliingia ndani ya gari yake. Aliwasha gari lake moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Naomi. Alikuta tayari Naomi kapendeza, na kilichokuwa kinasubiriwa pale ilikuwa ni kwenda tu kuponda raha kwenye kumbi za starehe. Mtoto mzuri. Natumaini tutajenga familia nzuri pia, alizungumza vile Joel kwa tabasamu murwa, na huku alikuwa anavua koti lake na moja kwa moja akamkumbatia mpenzi wake Naomi. Mara baada ya pale alikwenda bafuni kuoga. Aliporudi alikula chakula mezani. Alikula chakula tonge la kwanza. Alikuwa anamtazama tu Naomi ambaye kwa muda ule alikuwa amekaa kwenye kiti cha mbele yake. Naomi, nikwambie kitu. Naomi alishusha pumzi ndefu na kisha akajibu, ndiyo, niambie. Wala usiogope Joel. Kiukweli leo umenikosha sana. Yaani umepika chakula ambacho sijawahi kabisa kula katika maisha yangu yote. Ulivyo mtamu uwanjani na kwenye mapishi ni vile vile tu. Mungu akupatie maisha marefu sana bwana. Na unavyojua kucheza na tumbo langu wewe. Yaani acha tu. Maana si unajua leo tunatoka tunaenda kula nyama choma eh? Ndio maana nikapika chakula laini mpenzi, alijibu vile Naomi, jibu ambalo likawafanya wawili wale kutazamana na kisha kuangua vicheko. Na muda mchache baadaye Joel alimaliza kula, akaingia chumbani kubadilisha nguo. Alipendeza sana Joel. Walijongea mpaka kwenye gari kwa ajili ya kwenda kwenye kumbi ya starehe. Wakiwa ndani ya gari, mara ghafla simu yake Joel ilianza kuita mara nyingi nyingi. Ni Magesa ndiye aliyekuwa anampigia muda ule. Joel alipokea simu ile kisha akamwelekeza mahali ambapo atategemea kukutana kwenda kuonana. Ah, sawa. Basi nakuja huko huko, Magesa alijibu vile, kisha alikata simu kwa akiwa anamwacha Joel akiwa anatafakari ni kipi ambacho Magesa alikuwa anahitaji kumweleza. Na punde si punde walifika katika eneo husika. Ilikuwa ni kumbi nzuri sana iliyokuwa inaonekana kupendeza kila mahali. Muziki mzuri kutoka mashariki ya mbali ulipamba vilivyo ukumbi ule.
Watu mbalimbali walifurika sana kuisogeza siku yao kwa kuchamba koo zao na kupata nyama choma. Joel pamoja na Naomi pia walishuka kwenye gari yao na kisha walionekana kuwa na furaha sana. Walikumbatiana na kupeana mabusu moto moto na kisha waliingia ndani ya ukumbi, ikiwa ni muda ule ule pia Magesa naye alikuwa na wasiri. Alishuka na kisha kaambatana nao kuingia ndani, na huku alikuwa anashtushwa sana na ujio wa Naomi. Na huku alikuwa anashtushwa sana na ujio wa Naomi, ingawa hakusema jambo lolote zaidi ya kuishia kusikitika tu. Wote kwa pamoja waliketi kwenye viti vya meza moja. Mhudumu alikuja kuwasikiliza, ambapo kila mmoja aliagiza kile ambacho alikuwa anakipenda. Na mara baada ya pale zogo likafuatia, huko Joel akimtambulisha Naomi kwa Magesa na vile vile Magesa akitambulishwa kwa Naomi. Da! Aisee Joel, kweli wewe ni kiboko. Uko vizuri sana mwanangu, alizungumza pale Magesa akiwa anaanza kuangua kicheko. Joel alicheka kidogo na kisha akajibu, ndio wanaume wenyewe Magesa. Siwezi kukaa na mwanamke mmoja kama mama yangu. Magesa, mimi ni kidume mbovu bwana wewe. Ala, kwa hivyo kumbe inamaanisha kwamba wanaume wenye mapenzi na mke mmoja ni wabovu? Ndio hivyo Magesa. Kubali ukatae. Ukiona mwanaume ana mwanamke mmoja, basi jua kwamba ana matatizo, kama sio ya kiuchumi basi ya kiafya. Akamaliza Joel kwa kucheka kwa madaha. Da. Sawa bwana. Magesa alikata kauli yake na kisha mazungumzo mengine yakafuatia. Na baada ya mazungumzo mengine, hatimaye Magesa alimuita kando Joel ili azungumze naye jambo ambalo lilikuwa limemsukuma mpaka afike pale kwa Joel. Samahani kidogo shemeji, lakini sio muda mrefu na mruhusu aje, sawa? Alizungumza pale Magesa akiwa anamwambia Naomi. Naomi alicheka kidogo na kisha kajibu, wala usijali shemeji. Walipotoka hapo alijiweka kando sehemu ambayo alikuwa anazungumza na kusikilizana vizuri. Joel, mbona mke wako Naomi analetea kesi kwamba wewe siku hizi umebadilika sana na umjali, hataki kupiga simu yake unamkaripia mara hili mara lile. Mimi hata sikuelewi ujue, alizungumza vile Magesa. Siondoka kwambia maneno kama hayo, aliuliza vile Joel. Ndiyo. Kwani si wewe ndo mke wako wewe au? Sawa. Lakini labda nikuulize swali bwana Magesa. Hivi ikitokea shambani mwako kuna mmea usiozaa matunda, utachukulia hatua gani? Sijakuelewa Joel. Hebu achana na hizo nao zako bwana, nijibu kama ni kweli haya yote unamfanyia shemeji ama sio kweli. Na endapo kama ni kweli basi una mpango gani kwake? Magesa, jibu lako utalipata endapo kama utanijibu swali langu. Kwani hajakwambia chanzo ni kitu gani? Hapana. Ndio maana nimekuita kusudi nizungumze na wewe ili tumalizane kiume. Okay, sawa. Shemeji yako ni kama mmea ambao hauzai matunda. Na siku zote mkulima akiwa na mmea usiozaa matunda badani, hawezi kuuacha uendelee kumea shambani. Ataung'oa na kuutupa kusudi apande mimea mingine ambayo itakuwa na faida ya kuleta matunda. Juli, unamaanisha kwamba shemeji ni tasa? Ndio hivyo. Na ndio maana nimechukua kifaa kipya kile pale ili kusudi kinizalie mtoto. Hivyo juu kama naona wivu sana napowaona wenzangu wanatoka na familia zao wakiwa na watoto. Ah, maskini Siwa. Lakini ujue kwamba Joel wewe ndio msababishaji wa hili tatizo. Magesa alikuwa anasikitika sana kusikia vile. Jambo alikuwa anasikia lilikuwa limemwacha katika hali ya simanzi kweli kweli, na kusita kumtuhumu Joel kwamba yeye ndiyo mhusika wa tatizo la Siwa. Kivipi sasa Magesa unasema kwamba mimi ndio tatizo? Magesa, acha kunipanda kichwani, unajua. Kwanza niache, umesikia? Aling'ata vile Joel. Jambo hilo lilimkera sana. Aliamua kuondoka zake huku akiwa anamtolea Magesa kauli chafu, kauli ambazo Magesa alishindwa kabisa kuzivumilia, naye alijibu mara mbili zaidi ya zile ambazo alikuwa anazitamka Joel. Kuna tabia za kiume mtu wangu, sawa? Kumbuka yule ni mkeo, lakini pia amekutoa mbali sana mpaka kufika hapo ambapo upo leo, lakini unakuwa na tabia za kiumama rafiki yangu. Tambua kwamba huyu ni malaya wako tu, lakini yule ni mkeo, hata kama ni tasa, mshenzi mkubwa wewe. Alizungumza vile Magesa, na alikuwa ni kijana mwongeaji ambaye alibarikiwa sana sauti kubwa.
Mpende mke wako. Hawara huwa hana shukurani, ngado mkubwa wewe. Magesa aliongeza kwa kuzungumza vile kwa jaziba kweli kweli. Joel hakumjibu chochote Magesa. Alizipiga hatua mpaka mahali ambapo Naomi alikuwa amekaa. Alipofika alimtaka Naomi waondoke mahali pale. Haraka haraka Naomi alinyanyuka kutoka kwenye kiti ambacho alikuwa amekalia. Alitii matakwa ya Joel. Walipokuwa ndani ya gari wakirudi nyumbani, Joel alisikika akiwa anazungumza. Siwa, yaani Siwa ndo kunitangaza mimi nje kweli? Kanivunjia heshima kabisa yani. Sasa nafikiri hanijui. Ngoja nimkomeshe. Naomi aliishia kumtazama tu Joel pasipo kujibizana naye. Na punde si punde walifika nyumbani. Naomi aliteremka kwenye gari na kisha Joel aligeuza gari yake kwa mbwembwe na ghadhabu kubwa. Safari ya kurudi nyumbani kumtafuta Siwa ikawa imeanza, huku katika moyo wake alikuwa amefura kwa hasira. Natanitambua leo. Alikuwa anajiapiza vile Joel huku akiwa anaongeza kasi ya gari lake, ili hali kumbukumbu zilikuwa zimekumbusha kwamba ndani ya wiki hiyo anatakiwa kuchukua maamuzi magumu sana dhidi ya Siwa ambayo alikuwa amemwahidi Naomi. Haikuchukua muda mrefu sana, Joel alikuwa ameshafika nyumbani kwake tayari. Wakati ule tayari ilikuwa imeshatimia saa 5 za usiku. Alikuta mlinzi Jerome amesinzia, kitendo ambacho kilipelekea Joel kupiga honi mara tatu mfululizo. Jerome aliposikia honi ya gari alizinduka kutokea usingizini. Haraka alikimbilia kwenye tundu maalum la kutazama nje. Aliona ni gari la bosi wake. Bila kuchelewa alifungua geti ambapo alijikuta akiwa anatupiwa maneno machafu sana na bwana Joel. Jerome, naona umeshaanza kuchoka kazi. Unalala vipi muda kama huu? Acha ujinga bwana. Umekuja kufanya kazi hapa ama kulala? Alifoka vile Joel huku akiwa anakata kona gari lake kuingia mahali ilipokuwa inapakiwa gari ile. Samahani sana bosi. Nikausingizi tu kalinipitia kimya kimya hapa, nilikuwa nasikilizia tu redio. Alijibu vile Jerome huku akiwa anaweka sawa kofia yake aliyokuwa amevaa kichwani. Lakini Joel hakujali maneno hayo ya Jerome. Zaidi alishuka tu kwenye gari yake na kisha akazipiga hatua za haraka haraka kuingia ndani. Alipofika sebuleni akaanza kumuita Siwa kwa sauti ya juu kweli kweli. Siwa, Siwa, uko wapi mshenzi mkubwa wewe? Njoo hapa haraka. Alikuwa anaita vile Joel wakati ule Siwa alikuwa yuko chumbani tu. Aliposikia sauti ya mumewe ikiwa anamuita, alishtuka sana. Akanyanyuka kutoka usingizini akakaa kitandani. Alikuwa anauguna tu sambamba na kujiuliza, kwani nimefanya kitu gani? Mbona leo anarudi akiwa amekasirika sana? Na mama Gesa akamwambia tofauti na kile ambacho nimemwambia. Wakati Siwa akiwa anajiuliza hayo yote, Joel akaingia kweli kweli chumbani huku akiwa bado amefura kwa hasira kweli kweli iliyompelekea kumjia juu maradufu Siwa. Siwa, ni kwa nini siri za ndani unaweka hadharani? Kivipi Joel? Siyakuelewa. Alihoji vile Siwa huku akiwa ananyanyuka kutoka pale kitandani, na alikuwa anaonyesha ameshtuka sana kutokana na maneno ya Joel ambayo alikuwa amezungumza. Kwa hivyo ndio umeamua kusimama, si ndio? Unataka tupigane? Joel aliuliza vile. Sio hivyo Joel. Lakini kitu gani? Kabla Siwa hajamaliza kuzungumza, Joel akampiga kofi ambalo lilipelekea adondokee pale kitandani. Akajinamia huku akiwa analia. Wakati ule Joel alikuwa anaendelea tu kuzungumza. Mwanamke mjinga sana wewe. Hauna kabisa akili. Hauwezi kuleta kazi ya mabaya mimi nje. Ili waje sasa? Siwa, wewe ni mfano wa mmea ambao hauna matunda shambani. Unangoja kitu gani kama sio kung'olewa watu na kisha kutupa mbali na kupandwa mmea mwingine? Yaani una faida kabisa wewe, lakini kwa fadhila zangu tu bado unaishi na mimi, kitu ambacho mwanaume mwingine abadani hawezi kuishi na mwanamke asiyezaa kama wewe. Maneno hayo yalimchoma sana Siwa. Aliinua uso wake ambao ulikuwa bado unabubujikwa tu na machozi na kisha akaanza kuzungumza. Joel, wewe sio mtu wa kunidhalilisha kiasi hicho Joel. Umesahau kwamba chanzo cha ugumba wangu ni wewe mwenyewe ulionisababishia? Kumbuka nini nilihasa mimba yako kwa mara ya kwanza, ukanishauri kwamba nitoe ili kusudi niendelee na masomo, lakini pia ilikuwa ni kwa ajili ya kukunusuru wewe usifungwe na wazazi wangu. Nilikubali, nikanasa tena mimba mara ya pili, bado ukataka nitoe.
Na tena safari yao ukanilazimisha kabisa. Nilikubali pia. Unafikiria Mungu alipendezwa na dhambi hiyo ambayo ulikuwa nilazimisha nifanye? Na kufurahishwa Joeli. Na ndio maana mshahara wetu ndio huu ambao sasa hivi tunao. Usinihukumu Joeli. Nakupenda sana mume wangu. Nakupenda sana Joeli. Siwa alimaliza kuzungumzia vile sambamba na kuangua kilio. Ni mshahara wako wewe mwenyewe na wala sio mimi. Na usinilete mambo yako ya kipuuzi hapa. Aliendelea kufoka vile Joeli. Mpuuzi ni wewe Joeli, na sio mimi. Siwa alijibu vile. Unasemaje Siwa? Unaniita mimi mpuuzi? Siwa hakujibu chochote. Alikaa kimya huku akiwa ameinamisha tu uso wake chini. Na pale pale Joeli akampiga makofi Siwa na kisha akazungumza. Imenibidi nifanye maamuzi magumu sana. Sasa kuanzia kesho sitaki kukuona tena humo ndani. Ondoka na sivyo nakuua. Siondoki Joeli. Kwa kipi hasa niondoke? Na kama nataka kunifukuza basi tugawane kila kitu kilichopo humo ndani. Alijibu vile Siwa akiwa na hasira sana. Najua Joeli, mimi sina thamani tena kwako. Naomi ni mwema kwako sasa hivi kuliko hata mimi. Lakini kumbuka kwamba ipo siku utanikumbuka hata kama nitaondoka. Na kama endapo utapoteza uhai wangu kwa kuniua, basi tambua kwamba damu yangu itakuwa juu yako popote pale ambapo utaenda. Naomba mali zangu niondoke. Siwa aliendelea kuzungumza vile huku akiwa analia machozi. Joeli alikuwa anazidi tu kukasirika maradufu. Akaongeza kwa kuzungumza. Labda sasa naona unatafuta kifo na sio kugawana mali zangu. Hizi mali atarithi mwanangu na sio wewe mwana Isaya waliokosa mwelekeo. Ni ujinga huo Joeli. Hivi wewe ni mwanaume gani? Sijawahi kabisa kukushtaki, lakini katika hili lazima nikushtaki kwa makosa yako mawili. Moja ni kutishia kuniua, lakini pili ugoma kunipa talaka na kugawa mali zangu kusudi niondoke. Kumbuka kuanzia sahani na vitu vingine vyote tulitafuta wote mimi na wewe. Iweje unanifukuza ili kusudi niondoke mikono mitupu? Kabla Siwa hajamaliza kuzungumza alichokuwa anahitaji kuzungumza, Joeli alikasirishwa sana na maneno hayo yaliyopelekea kupigwa kwa mara nyingine tena mpaka akapoteza fahamu. Joeli alipoona kwamba sasa imekuwa balaa, alitoka ndani na kisha kuelekea nje. Akaingia kwenye gari yake akapiga honi kumshtua mlinzi Jerome afungue geti. Jerome alimtaka kutoka mahali pale alipokuwa amekaa. Alifungua geti haraka haraka ili hali muda ule Joeli alikuwa tayari ameshalikaribia geti. Alipopata upenyo aliongeza kasi na kisha kutoweka zake kwenye kiza kinene kilichokuwa kinatamalaki usiku ule. Sio bure. Kutakuwa na jambo hapa, alijisemea vile mlinzi Jerome, na huku alikuwa anafunga geti tu. Na mara baada ya kuhakikisha kuwa ule imebana vizuri, akazipiga hatua kurudi mahali ambapo alikuwa amekaa mwanzo. Alipofika aliketi kwa muda wa dakika kadhaa, mwisho akaamua kujisogeza kwenye kibanda chake kwa dhumuni la kulala. Usingizi ukampiga kikumbo. Alikuwa anahofia kibarua chake kuingia matatani, lakini pia Jerome alimuonea huruma sana Siwa kwa magumu yote aliyokuwa anapitia, na vile vile kitendo cha Joeli kuingia ndani na kutoka akiwa katika hali ya kupaniki kilimtia hofu zaidi Jerome, lakini mwishowe akasinzia. Kesho yake asubuhi aliamka na kuendelea tu na majukumu yake, kwani licha kwamba Jerome alikuwa anafungua geti, lakini pia alikuwa anafanya kazi mbalimbali za kutunza mazingira. Na pia Jerome alikuwa amezoea kila siku ifikapo saa 4 asubuhi, pindi alipokuwa anamaliza kazi zake, alikuwa analetewa chai ya kunywa na Siwa. Lakini siku hiyo hali ilikuwa ni tofauti kabisa, kwa sababu mpaka muda ule unafika hakuona kabisa dalili yoyote ya kuletewa chai wala kumuona Siwa. Kitendo hicho kikaanza kumshtua sana Jerome. Alianza kujiuliza maswali. Kuna kitu gani leo kimetokea kwa bosi wangu wa kike? Kutakuwa na tatizo? Na kama kuna tatizo, mbona mpaka muda huu hakuna dalili yoyote ya kupata kifungua kinywa? Na mbona hata simuoni akiwa anatoka ndani? Alikuwa anajiuliza maswali ule mlinzi sambamba na kuishusha pumzi yake kwa nguvu. Punde alikuwa anaendelea tu kuwaza. Sio bure.
Inawezekana Joel alipokuwa anaondoka jana usiku kuna kitu alikuwa amekifanya kwa Siwa. Na upande wa pili kwa Siwa, yeye alinyanyuka kutoka kitandani kwa akiwa amechoka dhaifu, ili hali mwili ulikuwa unamuuma sana kila sehemu. Shauri ya kipigo alichokuwa anakipata kutoka kwa mume wake siku iliyopita kilikuwa ni kipigo ambacho kilipelekea kupoteza kabisa fahamu. Alipokanyaga sakafuni alikuwa anajihisi kizunguzungu, akajikuta akiwa anashindwa kabisa hata kusimama, hali iliyompelekea kurudi kukaa tena pale kitandani. Hali hiyo iliendelea na punde si punde akajihisi kichefuchefu ambacho hakikuchukua muda mrefu akatapika. Alitapika mpaka alikuwa anajihisi kukosa nguvu. Hali yake ilionekana kuwa muda wote anaweza kuwa mbaya zaidi. Kwa hivyo alichukua simu yake na kisha kumpigia Naomi na kumweleza hali halisi ambayo ilikuwa imemkuta. Ni taarifa ambayo Naomi alijifanya kama alikuwa anashtuka vile. Da, pole sana rafiki yangu, nakuja sasa hivi basi. Alizungumza vile Naomi, na muda wa saa ile honi ilisikika ikilia nje ya geti. Jerome akafungua geti na likaingia gari mpya aina ya Hilux. Ndani ya gari hiyo alishuka Naomi, akampatia salamu Jerome na kisha akazipiga hatua za haraka haraka kuingia ndani, ambapo alipitiliza moja kwa moja mpaka chumbani. Huku alimkuta Siwa akiwa akajilaza kitandani. Alikuwa anaonekana kulegea mwili mzima na viungo vyote vya mwili wake vilikuwa vimekosa kabisa nguvu. Siwa alipomwona Naomi akazungumza. Naomi, kosa langu mimi ni lipi? Bwana Joel ananifanyia mambo yote haya. Naomi hakujibu kitu. Alikaa tu kimya huku uso wake akiwa ameuinamisha chini. Joel anakufanyia kitu gani sasa? Na iweje kupiga namna hii? Na ni kwa kosa gani? Ngoja nimpige simu kwanza, alizungumza vile Naomi mara baada ya kuvunja ukimya. Simu ya Joel iliita na baadaye ikapokelewa. Joel, fanya uwezavyo urudi nyumbani, hali mke wako sio nzuri. Kwani kakutana kitu gani? Aliuliza vile Joel. Wewe njoo bwana. Naomi mara baada ya kujibu vile alikata simu ile. Joel alishusha pumzi na kisha akatikisa kichwa ishara ya kukubali kitu fulani. Wakati ule ule ujumbe mfupi wa SMS uliingia kwenye simu yake. Alichukua simu yake na kisha kufungua ni kitu gani ambacho alikuwa ametumiwa kwenye simu ile. Umesahau tulichopanga, si ndio? Ulisomeka ujumbe ule vile, na hapo Joel alikumbuka. Akili iligoma kabisa, lakini moyo wake ulikuwa unapenda kutimiza jambo alilokuwa amepanga na Naomi. Na mwisho wa yote aliamua jambo moja tu, nalo lilikuwa ni kutekeleza matakwa ya Naomi bila kufikiria kwa kina jambo hilo. Haraka haraka alitoka ofisini kwake akaonana na uongozi husika, akaomba ruhusa na kisha akaanza safari ya kurudi nyumbani kwake. Kabla hajafika nyumbani kwake alipitia dukani kununua kitu fulani, alafu akaendelea na safari. Alipofika nyumbani alimkuta Naomi akiwa anamwogesha Siwa. Naomi aliposikia Joel kafika alitoka bafuni na kisha kumfuata. Pole sana na kazi baby. Asante my heart. Kwani kuna kitu gani kinaendelea? Hakuna shida sana. Nafikiri kila kitu kiko sawa. Kwa hivyo imebaki kazi moja tu. Alizungumza vile Naomi huku akiwa anazungumza kwa sauti ya chini sana. Ndiyo. Na simu nimeshanunua tayari, alijibu vile Joel. Sawa. Umefanya vizuri sana. Na ndio maana nakupenda eh. Mwa, mwa. Basi fanya haraka basi, andaa chai mezani na kisha tia sumu akinywa tu, mchezo wewe umeisha. Acha mimi nikamalize kumwogesha eh. Sawa. Hakuna shida, alizungumza vile Joel, wakati ule nafsi na moyo wake vilikuwa vinazozana juu ya kutenda jambo hilo. Safari hiyo nafsi yake ilikuwa inamsuta sana Joel kufanya kile ambacho alikuwa amepanga, ili hali moyo ulikuwa unapenda kwamba afanye tu, lakini mwisho wa siku moyo uliibuka kidedea. Alitia sumu kwenye ile chai. Hakika ni kweli Joel alikuwa amedhamiria kumuua mkewe Siwa. Muda mfupi baadaye Naomi pamoja na Siwa walitoka bafuni moja kwa moja wakaelekea chumbani ambako Naomi alikuwa anaendelea kufanya shughuli za kumvisha nguo Siwa, na kisha wakaambatana wakaelekea sebuleni. Safari hiyo Joel alimuonyesha tabasamu Siwa, lakini Siwa hakuwa tayari kabisa kujibu tabasamu hilo kwa sababu moyo wake tayari ulikuwa umeshamkinai bwana huyo. Joel hakujali, Alitoka sebuleni na kisha kuingia chumbani mwake akimwacha Naomi, kwani kazi yake ilikuwa imeshafika tamati. Jambo usilolijua wanasema ni sawa na usiku wa giza. Pasipo kujua Siwa alikunywa chai ile aliyokuwa ameandaliwa. Ilikuwa ni chai yenye sumu. Alipokunywa tu mara baada ya dakika chache tumbo likaanza kumuuma. Awali alichukulia kama kawaida tu, lakini baadaye likazidi kuuma, jambo ambalo likampelekea kulalamika kweli kweli. Joel, Joel mume wangu, tumbo, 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 tumbo linauma Joel, nakufa. Alikuwa anazungumza vile Siwa kwa sauti ya kulalamika huku akiwa anahangaika kwenye kiti. Punde alianguka chini, ikiwa ni muda ule ule Naomi alielekea chumbani kuchukua mto na kisha karejea nao sebuleni mahali ambapo alikuwa ameanguka Siwa. Siwa alipomwona Naomi akiwa ameshika mto alianza kuzungumza. Naomi, Naomi, kwa nini lakini? Yaani leo umeamua kunigeuka Naomi? Naomi hakujibu lolote zaidi ya kumziba tu pua na mdomo kwa kutumia mto ule, kitendo ambacho kilipelekea Siwa kukosa pumzi. Alikuwa anarusha miguu yake huko na kule mpaka alipoteza maisha. Muda ule ule Joel alitoka chumbani akakuta tayari Naomi kamalizia mchezo mahali ambapo alikuwa ameishia yeye. Kwa taharuki Joel alitazama maiti ya Siwa pale chini na kisha alimtazama Naomi akajikuta akiwa anashusha pumzi kwa nguvu huku akiwa na hema haraka haraka kweli kweli. Naomi, tumeua. Siwa ameshafariki Naomi, alizungumza vile Joel. Alihamaki vile Joel, na alikuwa haamini kabisa kama kweli ameshiriki kuondoa uhai wa mtu asiyekuwa na hatia na tena aliyemsaidia sana katika maisha yake. Alikuwa haamini kabisa. Ni kipi kitaendelea mara baada ya kifo cha Siwa? Mimi naitwa Felix Mwenda.